Kwa jina la Yesu, kila aliyehusika kwenye ratiba ya ibada hii, Mungu ambariki. Tunaendelea na somo letu linalosema nataka imani hii. Nataka imani hii iliyojengwa katika kitabu cha Samueli sura ile ya kwanza, sura ya 14 fungu la 6. Samueli wa kwanza sura ya 14 fungu la 6 ambayo inasema, basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tuwavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Tuombe. Baba, ninakushukuru tena kwa siku hii ya leo ambayo umetupatia neema ili kuja kukuabudu. Saa hii tunakuhitaji, utusaidie kutufungua akili na ufahamu wa ndani ili tuweze kusikia, kupokea, kuelewa na kuamini neno hili kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kutupatia maisha mapya ili tuweze kuaksi tabia yako sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, amina. Jana tuliangalia imani inahitaji mtu sahihi kwenda naye, na tukaona jinsi ambavyo yule kijana mbeba silaha wa Yonathani alivyoonyesha imani ya ajabu akiungana na Yonathani katika imani yake, wote wakiwa na imani sawa, wakionyesha ukomavu wa kiroho kwa kumwamini Mungu na kwenda pamoja na Mungu. Leo tutakuwa na kichwa pia kidogo cha somo ambacho kinasema imani humvuta Mungu. Imani humvuta Mungu. Tutaangalia katika mafungu yale ya hiyo hiyo Samueli wa kwanza sura hiyo ya 14, tutaanzia fungu la 8 mpaka la 10. Tutaangalia baadhi ya mafungu hapo. Fungu la 8 linasema, ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutawavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao, nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tusiwafikirie, ndipo tusimame pale pale mahali petu, tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya, ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu. Jana tuliangalia kwamba kuna mambo kadhaa tuligusia ambayo tuliangalia, nikakwambia kwamba imani sio ishara, imani sio ishara, bali imani ni maamuzi. Niligusia mambo haya nikiwa naonyesha kwamba Sauli yeye aliogopa na kusubiri ishara ili aweze kumwamini Mungu, lakini Yonathani aliondoka kwa uweza wa Mungu akisema labda Mungu atafanya kazi pamoja na sisi, akiamini kwamba Mungu hafungwi na kundi kubwa la watu wala watu wachache, bali Mungu hufanya kazi na watu wanaomwamini. Sasa Yonathani baada ya kumwamini Mungu, ndipo anaingia kwenye hatua ya pili ambayo kwake ilikuwa ni muhimu ili kujua sasa Mungu amewaweka hawa watu mikononi mwake. Yonathani ndipo anaweka ishara. Naomba nikuonyeshe hii. Yonathani haweki ishara kabla hajaondoka pangoni. Yonathani anaweka ishara akiwa amefika vitani, tayari yuko kwenye uwanja wa vita, na ndipo anaanza kusema hivyo. Kwa hiyo imani imara inakufanya uhatarishe maisha yako kwa utukufu wa Mungu. Mungu hakutuita kwenye kanisa lake ili tuogope, bali tukabiliane na kila hali inayoharibu imani yetu.
Kuna watu ndani ya kanisa wamekaa miaka mingi, wamekaa kwa kipindi kirefu, wamesikia neno la kila aina, lakini bado imani yao haijaimarika kwa Mungu. Bado wanatikiswa na mambo madogo, hawawezi kudumu katika imani. Bado wana hofu, bado ni waoga, wamejaa wasiwasi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawajamwamini Mungu kwa moyo wao wote. Imani imara inakufanya uhatarishe maisha yako kwa utukufu wa Mungu. Yonathani na mbeba silaha wanaondoka kwa nguvu ya labda Mungu atatufanyia. Hata kama neno labda manake, hata kama Mungu asipotenda, manake ni kwamba haiwazuii wao kufanya maamuzi ya kwenda vitani. Kwa maneno mepesi, walikuwa tayari hata kufa kwa sababu ya imani. Imani imara haidhihirishwi na uwepo wa Mungu tu pale unapokuwa umemwamini. Imani imara, hata Mungu asipojitokeza kwenye imani hiyo uliyomwamini, bado imani imara haitagairi wala kushtushwa na kitu chochote. Na ndio maana ukiangalia hata wale vijana wa Kiebrania wakati wanachukuliwa kwenda kwenye moto na Nebukadreza, wanapowekwa kwenye moto wanasema hivi maneno haya, na maneno haya ndiyo haya ninayokusisitiza kwamba haya, hata kama Mungu asipojitokeza haikuzuii wewe kuwa na imani kwa Mungu. Wanasema hata kama Mungu asipotuokoa katika moto huu, hatutapiga goti sisi kwa hiyo sanamu, hatupigi goti. Hata kama Mungu asipotuokoa hatuwezi kupiga goti. Kwa hiyo wanachukuliwa kwa hasira, wanatupwa kwenye moto, lakini imani yao haisemi tu lazima Mungu atatuokoa. Yaani ina pande mbili. Imani inaweza kukuchukua ukafa, ukahatarisha maisha yako, na bado Mungu asiingilie kati, lakini Mungu akakupa uzima wa milele kwa sababu ya hiyo imani. Lakini hapo hapo imani, Mungu anaweza akaingilia kati, akakuondoa kwenye maangamizo, akakuokoa ama akakulinda na mabaya. Mungu anaweza kuingilia kati. Kwa hiyo imani sio tu Mungu kuingilia, na ndio maana somo la leo nimewaambia imani humvuta Mungu. Imani imara humvuta Mungu. Kwa nini namvuta Mungu? Hebu angalia hayo mafungu niliyokusomea ya kwamba Yonathani anaweka sasa ishara akiwa tayari kwenye uwanja wa vita, anasema sasa sikiliza rafiki yangu mbeba silaha, sisi tutawavukia hawa watu na tutajionyesha kwao, lakini kuna mambo mawili yanatakiwa tuyajue. Moja, wakituambia ngojeni, msitupandie huku, ndipo sisi tusimame pale pale mahali petu, tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu. Sasa swali na kuuliza msikilizaji wangu, swali na kuuliza, Yonathani alijuaje? Hatuoni sehemu yoyote kwenye Biblia alipoongea na Mungu kwamba akamwambia mkifika, ukifanya 1 2 3 hilo litatokea, ukifanya 1 2 3 halitatokea. Wapi Mungu aliongea na Mungu? Hakuna. Hata kuomba hatusikii Biblia inasema kwamba walisema hebu kabla hatujaondoka tuombe kwanza uwepo wa Mungu. Imani hukuchukua mpaka kwenye maeneo aliyopo adui bila kujua habari za adui, na ukasonga kwa nguvu ya labda, ukijua kwamba Mungu atakutendea, na hata kama hatakutendea inakupeleka bila kujua habari na yoyote ya maadui zako, na wala bila kutafuta utafiti kwamba adui wamejipangaje kwenye ngome. Imani hukupeleka na Mungu mpaka kwa maadui bila kuwa na taarifa yao yoyote. Ndivyo Yonathani alivyofanya. Ndipo anasema wakisema hivi basi twende. Basi wote wawili wakajitokeza mbele ya ngome ya Wafilisti, na wale Wafilisti wakasema, kumbe wale Waebrania Wanatoka katika mashimo walimojificha. Nao watu wa ngomeni wakamjibu Yonathani namchukua silaha zake, wakasema, haya ninyi tupandieni huku juu hapa tulipo, na sisi tuwaonyeshe jambo. Ndipo Yonathani na yule mchukua silaha akasema, haya, panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli. Haleluya Bwana. Yaani kuna mambo ukisoma kwenye Biblia mpaka raha. Hebu naomba nikurudishe kidogo kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 10. Kwenye Waebrania sura ya 10, alafu tusome kidogo fungu la 21. Fungu la 22 linasema, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Naomba nikwambie, kitu kinachozuia imani yako isiwe imara ni dhamiri chafu. Dhamiri ni hakimu anayeihukumu dhambi. Dhamiri ikimkosa Mungu, dhamiri ikikosa neno la Mungu, dhamiri humpelekea mtu kuwa na wasiwasi na mashaka na kutokuamini. Dhamiri ndio inamfanya mtu atende dhambi, amtende Mungu dhambi. Hapo kwenye dhamiri ndipo linapotungwa wazo baya, na likishatungwa wazo baya, manake ni imani batili ama bandia ambayo iko kinyume na Mungu. Na ndio maana anasema na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani. Imani inatakiwa kuwa timilifu, isiwe na doa la shaka hata moja, iwe imara. Anasema hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Kwa maana Mungu ndiye anayetakiwa kuhusishwa. Na ndio maana jana na juzi nilikuambia ya kwamba imani imara haipatikani wakati wa dhoruba. Imani imara inaandaliwa wakati ambao uko katika hali nzuri. Naomba nikwambie, wakati wa shida sio wakati ambao utadhihirisha kuwa na imani. Wakati wa shida utadhihirisha imani yako iliyoandaliwa. Ndio maana jana nilionyesha mfano nikawaambia, Yesu kabla ya majaribu, jaribu la msalaba, alianza kufunga na kuomba. Hautarajiwi kufunga ukiwa vitani. Watu wengi wanapokwenda hata kwenye mahubiri, ndio wanaanza mifungo katikati ya vita. Nataka nikuambie, Mungu tu huwa anatuhurumia, lakini katikati ya vita sio sehemu ya kufunga. Kesho nitakuonyesha Sauli alichokifanya. Badala ya kusonga mbele, anaanza mifungo wakati uko vitani. Nataka nikuambie, katikati ya vita sio sehemu ya mifungo ya mifungo ya chakula. Katikati ya vita ni sehemu inayohitaji imani, sio sehemu ya kutafuta imani. Kama haukujua hili, anza kujifunza leo. Na ndio maana tunajiandaa na dhiki kuu inayokuja mbele yetu ambayo inaitwa tabu ya Yakobo. Haisubiri ifike ndio tuanze kujiandaa. No, tunaanza kujiandaa leo. Kama leo hautapata imani imara, hautaweza kusimama katikati ya tabu ya Yakobo. Imani imara inahitajika kupatikana leo ili kesho usimame katikati ya dhoruba. Naomba nikuonyeshe, baada ya Yonathani kusimama, baada ya Yonathani kusimama imara pamoja na Mungu na kuonyesha imani imara, ndipo Mungu akaingilia kati kwa ile imani. Yonathani walipopanda, Biblia inasema walikwenda Yonathani akaanza kupigana na wale askari waliokuwa katika kiwanja ambacho kinakadiriwa kuwa ni walikuwa wametanda kwenye kiwanja ambacho kinaweza kulimwa kwa siku nzima. Ni sawa na heka nzima, ni sawa na heka nzima ambapo askari walikuwa wa Kifilisti walikuwa wametanda. Aliua askari 20 wa Kifilisti, akaua 20 wakati huo mbeba silaha akiwa anakata vichwa, yeye anapiga nani, anamalizia anakata vichwa.
Yaani baada ya muda huo kumaliza wale askari 20, ndipo Mungu akaingilia kati. Mungu akaleta tetemeko kubwa. Haleluya Bwana. Mungu akaingilia kati kabla ya Yonathani kuonyesha imani yake katika vitendo. Ilimbidi Yonathani akabiliane na hao askari. Ilimbidi Yonathani aanze vita. Naomba nikuonyeshe Mungu siku zote Mungu siku zote haji mwanzoni mwa imani yako. Mungu siku zote anakuja mwishoni, wakati ambao unaweza kukata tamaa, ndipo Mungu anapojitokeza. Lakini Yonathani mwenye imani imara hakuwa hata na dalili ya kukata tamaa, kwa sababu tayari anatembea na Mungu. Hakuwa na dalili hata ya wasiwasi. Mungu haji kabla hujaanza vita. Mungu anakuja katikati ya vita, ndipo Mungu alipojitokeza. Mungu ili akuimarishe imani yako, asubiri useme tu maadui wale, asa Mungu jitokeze upigane nao. Mungu anataka uanze wewe kupigana nao. Ukishapigana nao ndipo Mungu anaingilia kati. Ndivyo alivyofanya. Baada ya askari 20 kuanguka chini, ndipo Mungu akaleta tetemeko kali, tetemeko zito. Na tetemeko hili ndilo lililosababisha Wafilisti kuanza kuuana wenyewe, wakaanza kuchinjana, wanaanza kukatana vichwa, wakaanza kukimbizana, wanasema wewe jamani, we, yani ni watu wawili tu walikuwa pale walioonekana kwa mwili, watu wawili, lakini Wafilisti waliogopa wakijua Israeli nzima imewavamia, watu 600. Yani Israeli wako 600, hawa jamaa 30,000 magari 6,000. Israeli hawana silaha, hawa wana silaha kila mtu, hawa wana watu wengi kiasi kilichokosa idadi, namba yao kamili, lakini wakatetemeka. Nataka nikwambie, Mungu akiingilia pambano lako hakuna atakayesimama. Yaani hata kama uwe dhaifu kiasi gani, kila mmoja atakuogopa. Mungu huweka utisho kwa mtu mwenye imani. Mungu alipoweka utisho kwa Yonathani, taifa zima la Wafilisti liliogopa. Nataka nikwambie leo hii, nataka nikwambie leo hii, Mungu anahitaji mtu mwenye imani ili aingilie. Mungu anavutwa kwa imani iliyo imara. Mungu havutwi kwa wasiwasi. Simama pamoja na Mungu na Mungu atakuinua na kukubariki katika mipango yako yote. Ngoja nikwambie rafiki yangu, ninapokwenda kuhitimisha somo hili la leo, utisho wa Mungu ni kitu cha msingi sana ambacho Mungu huweka kwa watoto wake wenye imani. Mungu haweki utisho hivi hivi. Mungu anaweka utisho kwa mtu aliyemwamini ili kudhihirisha kazi yake, ili kudhihirisha uwepo wake. Ndivyo Mungu alivyofanya. Ndio maana Mungu alileta tetemeko. Wewe unayeogopa maisha, unaogopa maisha jamani, unajua mimi pale nahisi wananiroga, yani kila siku. Wewe Mwadventista Msabato, wewe Mkristo, wewe unarogwaje? Wewe unarogwa? Mkristo unarogwa, unaogopa uchawi. Yaani Mungu umemfanya kuwa dhaifu kuliko mchawi. Wewe ni Mungu yupi unayemwabudu wewe? Hata kama uchawi utakugusa, haupaswi kulegeza imani yako kwa Mungu. Mungu ni zaidi ya mchawi. Unatishwa na kahirizi au unatishwa na viunga vyeupe vilivyomiminwa mbele kwenye mlango wa ofisi yako? Eti oh, jamani leo nimewekewa. Na kuambia simama. Hebu mtafute Mungu, tafuta hiyo imani. Anza mifungo kabla ya vita. Anza mifungo kabisa dhahiri usiku.
Amina.
Anza mifungo kabla ya vita ili Mungu akusaidie. Unaogopa, unamwogopa mchawi, wewe ni nani? Mchawi. Hauna imani imara. Jonathan alisimama katikati ya vita akashinda. Mungu atusaidie na kututia nguvu katika jina la Yesu. Amen. Baba, Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili la uzima. Asante kwa kibali ulichotupatia. Asante kwa neno hili la uzima. Tupatie imani, tuko dhaifu sana, tujaze imani. Imani ndiyo kila kitu. Kubeba Biblia na lesoni kwenda kanisani haitatusaidia chochote kama hatuna imani kwako. Kuwa na maombi mengi yasiyo na mikakati ni kupoteza muda kama hatuna imani. Baba, tusaidie kuamini, tusaidie kukutegemea, tusaidie kukutumainia, tusaidie kujitoa kwako, ili imani yetu iimarike na tuweze kuona matunda ya imani yetu katika jina la Yesu. Amina.